Hello, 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 hello. It's me again, your classmate Eli Yusuf. Today we're gonna read the story about Peter, how he's saving money. Leo tutakwenda kusoma story kuhusu Peter, jinsi anasave hela zake ama jinsi ya kusave na ama jinsi anasave zake hela. So let's get started, guys. Pay yourself first. Ndio yetu title ya leo, pay yourself first. Pre-read, pre-reading, pre-reading. Questions, swali, questions. Hapa pre-reading inamaanisha kwamba kabla ya kusoma, maana pre hapa unaweza ukasema pre, before, ina stand before. Pre-reading. Questions, questions. Do you save money? Do you save money? Why or why not? Hapa unasema kwamba waga una save hela, waga una save hela, na kama waga unafanya hivyo, kwa nini waga unafanya hivyo? Kwa nini waga una save hela? Ama kama kwa nini save, kwa nini waga usave hela? What are good ways to save money? What are good ways to save money? Njia gani ambazo ni nzuri za kusave hela? Njia gani ambazo ni nzuri za kusave hela? So kama uko na answer, put kwenye comments, put kwenye comments, nitakwenda kuread na pia utakwenda kusaidia watu wengi kufikiria njia ya kusave hela. So definitions, hapa tuko na verbs ambazo tutakwenda kuziongelea leo. Definitions. I mean, tuko na words ambazo tutakwenda kuziongelea leo, neno za mpya ambazo tutakwenda kuzikuta na story. Okay. Definitions. Expensive. Expensive. Expensive ni kitu kile ambacho kiko na bei kali ama kiko na bei. Ndio hapa costing a lot of money. Fund, any of money that is used for a special purpose. Purpose. Cheap. Cheap. Low in price. Low in price. Low in price, yani cheap ni kitu ambacho kiko bei chini. Habit ni kitu ambacho unakifanya kila siku. Habit. Kwa mfano kama unaagana amka asubuhi, unakimbia nje, hiyo ni habit yako. So something a person does often and regularly. Kama jinsi unavyoona hapo ni kitu ambacho mtu anafanya kila siku. Saving, act of keeping money of a purpose and not to spend it. Goal, something a person wants and tries to get. Lengo, maana yake goal, maana yake ni Kiswahili lengo. Paycheck, the money that a person regularly earns, a wage or salary. Salary. Dime, a coin worth 10 cents. Worth, worth, yani TH utatoa ulimi nje. Worth. Dollar, paper money worth 100 cents. So let's get started. Tunaweza kwenda kusoma itu story ndio hii hapa. Ni short story. Okay. Peter drives his car to work each day. It is expensive. Gas is not cheap. Gas is not cheap. He wants a bike to ride to work, but he doesn't have enough money to buy one. Peter plans to save money each week from his paycheck. He will save 10% of each check. That is dime from each dollar he earns. Peter is paid once a week on Fridays. At end of each week, he puts 10, 20 in his pay yourself first fund. He pays himself first, then he pays his bills. Peter wants to make saving money a habit. Soon he will meet his goal. He will have his new bike. So Kama bado kusikia vizuri, unaweza ukarudilia rudilia tena ili uelewe, maana tutakuwa na swali hapo chini. Tuende kwa maswali yetu. So tunakwenda kuanza kujibu maswali yetu. Peter wants to buy a, kama kisi tunajua hapo ilikuwa a bike. Oh, come on. Bike. Why can't he buy it right now? Oh, sorry, go back to later. He doesn't have enough money to buy one. He doesn't have enough money to buy one. What is the Peter's new saving plan called? Pay yourself first. How much of each paycheck will Peter save? We know $20. Whom does Peter pay first? Who or what does he pay next? We know he pays himself. He pays himself first. Then he pays, oh sorry, he pays his bills. So yeah, hizi ndio question ambazo tuko nazo guys, ambayo hapo nitataka kujibu, unijibu kwenye comments hizi mbili ambazo ziko hapo. Option A, retell the story in your own words. Maana yake kwamba unaweza ukarudilia story kwa maneno yako sasa wewe mwenyewe unajua. Unaweza ukachukua maneno yale ni unaweza ukachukua maneno ambayo iko humu alafu summarizing, I mean summarizing. Unaweza ukachukua maneno ambayo yako mu story tena alafu unaingiza na maneno yako mengine ambayo unafahamu. Alafu naweza nikapenda tu ukule kwenye comment, nitakwenda kusoma na nitakwenda kujibu kama ume doing good. So usikose kusubscribe, kulike na comments pia na kushare, ushare channel yetu kwa sababu utakuwa umenisaidia sana, na pia nitakuwa na furaha sana nikiona hivyo, na tena utakuwa umeleta wengi kusoma Kiingereza with Classmates Online. Pia hapo huko option B, how do you save money? Una save hela aje? So ningependa utuambie pia kama unawaga una save hela aje, tujue ili na sisi tujifunze kutoka kwako. Make sure na comment guys, usisahau kusubscribe na kushare na kucomment. I really really need you to do that because sababu ukifanya hivyo hautapoteza hii channel yetu, na tutakuwa tunapata kila siku vitu vipya, kila siku kila siku vitu. Kwa kama jinsi nilivyokuambia hapo, hii channel tutakwenda kusoma mambo mengi mno, mambo mengi. Kwa hiyo usikose kusubscribe, kulike na comment, usipoteze channel yetu. Niseme tu muwe na siku nzuri na wapenda nyote, na ambao wako usiku, mchana, maana tuko mida tofauti tofauti. Ningependa tu na nyinyi nao watu wote muwe na siku nzuri, na kama uko vizuri pale kwenye comments, yes, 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 oh let's go, let's go, let's go, oh let's do it, let's do it, let's do it. Hata unaweza comment sasa Kiswahili, tuendelee, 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 ama ndio, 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 ama zaidi, zaidi, zaidi. So guys, bye, see you.